Sasa ukuaji wa mji wa Tanga unatakiwa kwenda sambamba na ukuaji wa miundombinu mingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ikampendeza kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Tunaamini baada ya kukamilika mradi huu, sasa Tanga inakwenda kutatua kabisa tatizo la maji. Lakini pamoja na hilo, tunajua moja ya changamoto kubwa ambayo sasa wananchi wa Tanga wanalalamika, kuna baadhi ya maeneo maji kutopatikana baadhi ya mida. Leo ni siku ya kihistoria ya namna yake kwa Tanzania. Kama mnafuatilia, leo tarehe 22 Mheshimiwa Rais anazindua zoezi la kuanza kujaza maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, ambalo tunaamini kujaa maji kwa lile itakwenda kustabilize hali ya upatikanaji wa umeme kwenye nchi yetu yote pamoja na Tanga.
Huu mradi mpango wake unatarajiwa kugharamia shilingi bilioni 9.18 za Kitanzania kwa ajili ya ukamilika mpaka kukamilika kwake. Tunatarajia kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi huu Disemba na mwanzoni mwa Januari basi tutakuwa miradi almost imekamilika, na tunapoelekea mwisho wa mwezi Januari basi tunaweza tukaanza kufanya majaribio ya kutumia sasa mradi mpya ambao tumeujenga. Lengo la huu mradi kwanza ni kuboresha hali ya upatikanaji maji katika jiji la Tanga, lakini pia maji haya yataweza kuhudumia sehemu kubwa ya mji wa Muheza.
Ili kusudi matatizo ya kukatika katika maji yasitokee, nilikuwa nimewashauri wawe na mipango yao ya muda mrefu sana, na ili kusudi kuweza kufanya maji, hata watu wanapokuwa wanaongezeka maji yanaendelea kupatikana.